والهادي إلى سبيل الرشاد، ينعم جودا وفضلا ويمنع ما شاء حقا وعدلا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المعبود عبادة حق في أرضه وسمائه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة ربه كما أراد ربه، بلاغا أنار المحجة حتى لا يكون للناس حجة، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان على مناهجهم. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana tena kwenye juma la tatu kuikamilisha khutba ama maudhui tuliyo yaanza kuhusu mal'ununa wala ya'lamun, waliolaaniwa lakini hawajui kuwa wamelaaniwa. Leo ni sehemu ya tatu na ambayo ndio sehemu ya mwisho. Wiki iliyopita kuna nukta moja ambayo tulizungumza ikazua ama mdahalo na mambo mengi, na tumependa kuirudia nukta hiyo kabla ya kumalizia. Nukta hiyo ilikuwa ni mwanamke mwenye kulaaniwa kwa sababu ya kukataa tendo la ndoa na mume wake. Swali ama maswali mengi yakaja. Moja ikiwa mwanamke atakataa kumtimizia mumewe awe atapata laana, na huyu mume naye wakati pengine atakataa siku nyingine, na yeye atapata nini? Anapata laana kama vile anavyopata mwanamke? Na ikiwa sio laana anapata nini? Kwa sababu hili kweli ni jambo ambalo huwa pia linatokea, si kwa mwanamke kukataa, hata mara nyingine mwanamume pia kukataa. Kwa hivyo mwanamume anapokataa kumkatalia mkewe, mimi binafsi sijapata kuiona hadithi ambayo inamtaja mume kama huyu kwamba na yeye ana laana ya Mwenyezi Mungu, wala sijapata kusikia. Sisemi kwamba hakuna na sisemi kwamba iko. Ilmu ni bahari. Mimi hata sijawahi kupiga mbizi moja katika bahari kama hiyo ya ilmu. Kwa hivyo mimi bado ni mtoto sana katika upande wa ilmu. Hapo siwezi kusema kwamba hadithi hiyo hakuna na siwezi kusema kwamba hadithi hiyo iko. Lakini hadithi niliyoiona na ambayo nimepata kuisikia ni hadithi hii ya mwanamke wakati amemkatalia mumewe tendo la ndoa anapata laana ya malaika. Kwa hivyo sio kwamba mwanamume naye anapomkatalia mkewe yeye hana makosa, kwamba labda ni sawa na yeye anaweza kufanya. La, ni makosa vile vile. Ni makosa mwanamume naye kumkatalia mkewe tendo la ndoa wakati wowote ule, ikiwa mwanamke atahitaji, kama vile ambavyo ni makosa kwa mwanamke kumkatalia mumewe wakati atakapohitaji, vile vile hata kwa huyu mwanamume pia ni hivyo hivyo, ni makosa vile vile. Lakini kwamba atapata laana ama atapata nini, hapo nitapaacha hivyo. Ikiwa nitaipata hadithi hiyo, inshallah tuko pamoja, nitakuja kuwatolea siku yoyote ile, bora nikipata hadithi ambayo inazungumzia masala kama hayo. Kwa hivyo mwanamume kumkatalia mkewe na mwanamke kumkatalia mumewe, yote hili ni makosa, isipokuwa kuwe kuna sababu ya msingi, kuwe na sababu ya msingi kufanya hivyo.
Mathalan ni mgonjwa, kama ni mgonjwa hapo hakuna otherwise, ni ukubali wewe kama mume, na wewe mke nawe pia ukubali kama mke, ikiwa mume atakwambia mimi sisikii vizuri. Ama mathalan mwanamke yuko katika ada yake, ni makosa. Ikiwa mwanamume atajivurumiza tu hali kama hiyo, ni makosa, na Mtume ameikataza hilo na akasema ikiwa mwanamume atafanya namna hiyo, basi huenda yule mtoto akatoka akawa si mtoto wa kawaida kama hawa mazeruzeru tunaowaona. Mtume amekataza, ikiwa utaendelea mwanamume atafanya namna hiyo, basi huenda ikiwa Mwenyezi Mungu atamjalia mtoto, basi mtoto akatoka namna hiyo. Sisemi kwamba kile utakayemuona hivyo basi sababu itakuwa ni hiyo, Allahu ya'lam, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Lakini kama mwanamke yuko katika hali yake kama hiyo, ada yake, basi wewe lazima na wewe ukae kwenye ada yako, kwa sababu hili walitaka mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifahamu kwamba mwanamke mmoja hatoshi kwa mwanamume, ndipo aliposema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, wawe wawili kwanza, anza na wawili. Lakini sisi tukishakupata huyo mmoja ndio basi tutakufa na huyo huyo. Ndio pale anapokuwa mgonjwa, wewe una lazima. Ni mgonjwa, wewe una lazima. Yuko kwenye ada yake, wewe una lazima. Wangekuwa wawili watatu, ungekuwa huna wasiwasi, ungekaa vizuri, huyu yuko hivi, uenda kule. Kwa hiyo mara nyingine twajitakia sisi wenyewe, na wewe mama, nawe na wewe mwanamke pia ulifahamu hili kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu, si amri ya mumeo, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kuna wakati wewe unakuwa mgonjwa, kuna wakati unakuwa kwenye ada yako, kuna wakati mara nyingine unaweza kuwa mgonjwa wa maisha. Haya, mume ataka afanye nini? Pengine utauliza, haya, na mume naye akiwa mgonjwa wa maisha, huyu mke naye afanye nini? Sisi tunachoangalia ni amri ya Mwenyezi Mungu, wapi Mwenyezi Mungu alipoamrisha. Kwa hivyo kama ni mwanamume ndiye mgonjwa, ugonjwa wake wa milele wa maisha kwamba hajiwezi tena, basi wewe mwanamke ni kusubiri. Hiyo ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu, usubiri katika hali kama hiyo. Lakini kwa mwanamume, ikiwa mwanamke ndiyo kwa hali hiyo, anayo ruhusa ya kuongeza. Kwa hivyo nafikiri nukta hii tumeshaielewesha na imeeleweka. Hata kwa mwanamume pia naye ni makosa kama atamkatalia mkewe tendo la ndoa. Tukiendelea kueleza wale wanaopata laana ya Mwenyezi Mungu ama laana ya Mtume ama laana ya malaika ama laana ya viumbe, Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi ambayo imepokewa na al-Imamu At-Tabarani katika Mu'jam al-Kabir, hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la'ana Allahu sab'atun min khalqihi min fawqi sab'a samawati, Mwenyezi Mungu amewalani watu saba ama watu wenye sifa saba, amewalani kutoka juu mbinguni watu hao. Mtu wa mwanzo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu alimrudishia laana mara tatu, alimrudishia laana mara tatu, na wengine akawarudishia laana mara moja moja. Huyo aliyerudishiwa laana tatu ni yule ambaye atafanya kitendo cha kaumu Lut. Asema Mtume katika mtu huyu, mal'unun man amila amala qaumi Lut, mal'unun man amila amala qaumi Lut, mal'unun man amila amala qaumi Lut. Ametaja mara tatu, amelaaniwa huyu mara tatu, mwenye kufanya kitendo cha kaumu Lut. Ni kitendo gani cha kaumu Lut? Kitendo cha kaumu Lut ni kitendo ambacho ndiyo walichokianza wao, ndio watu wa mwanzo hapa ulimwenguni kuanza kitendo kama hicho, kitendo cha kuingiliana wanaume kwa wanaume. Mwanamume akawa haridhiki, hatosheki kwa mwanamke, Ila kuridhika kwake na kutosheka kwake ni ampate mwanamume mwenzake. Sasa yeyote mwenye kufanya kitendo kama hiki, basi ana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laana hii, ama mtu huyu amelaaniwa mara tatu ya wale wengine sita waliobakia, mwenye kufanya kitendo hiki. Na wako katika umma huu wanaojinasibisha na kitendo kama hiki. Mtu wa pili ambaye ama wale watu sita waliobakia ambao Mwenyezi Mungu aliwalaani mara moja moja, wa pili akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, mal'unun man dhabaha li ghairi llah, amelaaniwa yule mwenye kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makuresh ama makafiri zamani walikuwa wakiabudu masanamu, wengine wakiabudu nyota, wengine wakiabudu mizimu, wengine wakiabudu jua, ng'ombe, walikuwa wakiabudu vitu tofauti tofauti. Sasa walikuwa wakichinja kwa ajili ya vile wanavyoviabudu. Anayeabudu masanamu anachinja kwa ajili ya sanamu, anayeabudu ng'ombe anachinja kwa ajili ya ng'ombe. Kila mmoja alikuwa akichinja kwa ajili ya kile anachokiabudu. Sasa Uislamu ulipokuja ukaharamisha kwamba kuchinja iwe ni kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio mpaka leo Waislamu wanakatazwa kuchinja kula kilichochinjwa na asiyekuwa Muislamu, kwa sababu kila mmoja asiyekuwa Muislamu huwa anaabudu asiyekuwa Mungu, asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Sasa bila shaka atachinja kwa ajili ya kile anachokiabudu, anachoamini kwamba yeye ndicho Mungu. Sasa Muislamu hafai kula kilichochinjwa kwa ajili ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na yeyote atakayechinja kwa ajili ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu anapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa tatu akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, mal'unun man ata shay'an min al-bahaim, amelaaniwa yule mwenye kupeleka matamanio yake kwa mnyama. Mwenye kupeleka matamanio yake kwa mnyama akaacha viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewahalalishia, badala atafute mke aowe, yeye akawa atakwenda kufanya tendo la ndoa na mnyama. Yeyote mwenye kufanya hili, huyu naye ana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa nne akasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, mal'unun man jamaa baina imra'atin wa baina ibnatiha, amelaaniwa yule mwanamke ambaye atachanganya binti yake wakawa wote wanaolewa na mume mmoja. Mke anaolewa kisha binti yake naye akawa ataolewa na mume huyo huyo ambaye atakuwa ni babake. Huyu naye atakuwa ana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama dada wawili, madada wawili wawe wataolewa na mume mmoja, hili pia ni kosa. Mtume amekataza dada wawili hawawezi kuchanganywa kuwekwa mahala na mume mmoja. Ikiwa kila mmoja atakuwa na bwanake, boma ni lile lile moja, lakini kila mmoja na bwanake, hilo limekubaliwa, halina shaka. Lakini kama watakaa mahala pamoja na mume ni mmoja, hili itakuwa ni makosa na itakuwa mwenye kulifanya hili anapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama mwenye kumweka mke khalati. Khalati ni ndugu yake mama, kizungu tukisema ni nani? Ni anti, sio? Basi anti na mtoto ama binti ya dadake, yani akawa mahala pamoja, yule mke yuko pale, bado kuna mtoto wa dadake yuko pale. Hili pia ni makosa, na mwenye kulifanya hili atakuwa ana laana ya Mwenyezi Mungu. Ama mke yuko pamoja na shangazi yake nyumba moja, mume mmoja, hili pia ni makosa, na mwenye kulifanya hili atakuwa ana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama wengineo unaweza kuwachanganya, lakini hawa tuliowataja sheria imekataza, na mwenye kulifanya ana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mtu wa tano akasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, mal'unun man ghayyara hudud al-ardh, amelaaniwa yule mwenye kubadilisha, kugeuza mipaka iliyoko kwenye ardhi. Kugeuza mipaka, tutaweza kusema kwamba mfano leo kila nchi ina mipaka yake, inajua kwamba kiongozi huyu utawala wake mwisho ni hapa, ndiyo mwisho wa nchi yake, na yule mwingine naye anajua kwamba mwisho ni hapa. Sasa kuibadilisha, kwa sababu itakapobadilishwa huwa italeta mzozo. Yule hatukubali, atasema nchi yangu imechukuliwa, huyu naye hatukubali, nchi yangu ni hivi, kutakuwa na mzozo. Ama tuache mipaka ya nchi kama hiyo. Kila mmoja kati yetu kuna wale ambao wana ardhi, mashamba. Mashamba haya yana mipaka. Sasa ikawa mtu atabadilisha, ataingia kwenye ardhi ya mwenzake aseme kwamba ni kwake. Sasa kubadilisha hii mipaka, wakati ni mipaka ambayo inaeleweka. Ule wakati wa zamani kulikuwa ni kuna alamu, yani minara fulani ama majabali fulani imewekwa kama ni alama zinazotumika zama hizo. Sasa kulikuwa na wafalme nao walikuwa wakitaka kubadilisha alama hizi ama alama hizi, kuzibadilisha ili ima ajiongezee awe atatawala sehemu kubwa zaidi, kwa njia tunaweza kusema kama ya unyang'anyi. Sasa yeyote mwenye kulifanya hili pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa laana kwa sababu ya kubadilisha mipaka kama hii. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelizungumza kwa namna nyingine ambayo inaonyesha tendo hili ni tendo ambalo ni baya sana, kubadilisha mipaka. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine, asema man ghasaba shibran min al-ardh, yeyote mwenye kunyakua shubiri moja ya ardhi akaiingiza kwake, asema Mtume, tawaqahu Allahu yawma al-qiyamati min sab'i aradhin, basi Mwenyezi Mungu atakwenda kumbebesha sehemu hiyo. Mfano tuseme umechukua kipande kama hii, huu upana wa huu msikiti tu, kutoka pale mpaka pale, ukapanyakua ukasema kwamba ni kwako, na wakati wewe mwenyewe unafahamu kwamba hapa si kwangu, bali unatumia nguvu pengine ya cheo chako, pesa yako ama uhodari wako uchukue pale mahala. Basi Mtume anasema mwenye kunyakua sehemu tu kama hiyo atakwenda kumbebesha sehemu hiyo kuanzia pale alipochukua ni hapa juu ya ardhi kwenda chini mpaka kwenye ardhi ya saba, hapa kote atakwenda kubebeshwa kwenye mgongo wake kwa sababu ya kunyakua mahala hapo ambapo ilikuwa sio mahala pake, sio halali yake. Sasa angalia, kuanzia hapa ubebeshwe wewe, si kipande hiki tu, kipande hiki kwenda chini mpaka kufikia kwenye ardhi ya saba, kwa sababu ardhi ni saba, kama vile ambavyo mbingu ni saba na ardhi pia ni saba. Sasa ubebeshwe kipande hiki kuanzia juu mpaka chini ya ardhi ya saba, ubebeshwe kwa sababu ya kukinyakua ulipokuwa ulimwenguni. Kisha mtu wa sita, Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, mal'unun man idda'a ila ghairi mawalihi, amelaaniwa yule mwenye kudai ama mwenye kujinasibisha na jamaa isiyokuwa jamaa yake, ama mwenye kujinasibisha na ukoo usiokuwa ukoo wake, ama mwenye kujinasibisha na baba asokuwa babake. Babake anamjua ni fulani, na kama hamjui, kuna watu wanamwambia babako ni fulani, lakini yeye hamtaki babake, ama hataki ukoo wake, ama hataki familia yake, akawa atajinasibisha na baba na ukoo na familia na watu wasiokuwa watu wake, na yeye anajua. Kama hajui ataambiwa, na akiambiwa atakubali, ataridhika. Lakini huyo ameambiwa, anajua, lakini pengine aona babake si mtu wa kisawa sawa, hana kitu. Sasa akajinasibisha na watu kutarajia kwamba kule atapata nini? Kitu.
Sasa mwenye kujinasibisha na familia ama na baba ama na jamaa wasiokuwa watu wake, huyu naye pia ana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu wa mwisho asema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, mal'unun man aqa walidayhi, amelaaniwa yule mwenye kuwachukiza, mwenye kuwakera, mwenye kuwakemea wazazi wake, ikawa wazazi wake hawana raha kwa ajili yake. Badala kwamba mzazi awe na raha afurahike wakati akiwa na mtoto wake, lakini mzazi huyu hana raha wakati anamuona mtoto wake, hana furaha. Furaha yake ni yule mtoto akiwa mbali na yeye, kwa sababu anamkera saa zote. Baba hana raha ama mama hana raha kwa sababu yake. Sasa yoyote mwenye kumkera mzazi wake, basi huyu naye pia anapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine kuthibitisha ama kuongezea mwenye kuwakera na kuwakemea wazazi wake, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema katika hadithi nyingine, mal'unun man sabba walidayhi, amelaaniwa yule mwenye kumtukana wazazi wake, amelaaniwa yule mwenye kuwatukana wazazi wake. Masahaba wakamwambia, wa hal yasubbu rajulu abahu, inaweza ikatokea kweli mtu akamtukana mzazi wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, hilo laweza kutokea. Kivipi? Akasema, yasubu rajul, yasubu aba rajul, mtu atamtukana babake mtu, ama wewe umtukane babake mwenzako, rafiki yako, ama babake mtu fulani, wewe umtukane babake. Sasa yule uliyomtukania babake na yeye akasirike, akutukanie babako. Wewe umemtukana babake mtu, yule ule mtukania babake naye akakasirika, akakutukania wewe babako. Sasa babako asingetukanwa ni wewe, lau kama hukumtukana babake, yule naye asingekutukania babako. Sasa wewe utakuwa umesababisha babako kutukanwa, utakuwa wewe ndiye umemtukana babako. Kama wewe umemlani babake mtu ama babake mtu fulani, ukamlania babake na yeye akakulaania babako, basi utakuwa wewe umemlaani babako, kwa sababu asingelaaniwa ni wewe umemlaania yule babake. Sasa mal'unun, Mtume anasema amelaaniwa man aqa walidayhi, mwenye kuwakemea wazazi wake na pia mwenye kuwatukana wazazi wake, huyo pia atakuwa ana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio watu saba ambao Mtume sallallahu alaihi wa sallam amethibitisha na kusema kwamba wamelaaniwa kutoka wingu wa saba, na mmoja ni yule ambaye amerudishiwa laana mara tatu, naye ni mwenye kufanya kitendo cha kaumu Lut. Tukiendelea na kueleza wale waliolaaniwa, Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwenye hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari, hadithi ambayo ameisimulia Ibn Abbas radhiallahu anhuma, asema Ibn Abbas, laana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-mukhannithina min ar-rijali wal-mutarajjilati min an-nisa, wamelaaniwa wanaume mahanithi. Khanithi ni mwanamume mwenye kuwa na vitendo vya kike, mwenye kuwa na vitendo vya kike, na mwanamke naye vile vile mwenye kuwa na vitendo vya kike, vya kiume, huyu naye pia ni khanithi. Lakini kwa Kiarabu anaitwa almutarajilat, almutarajila, almutarajilat ni wengi. Mwanamke mwenye kuwa na vitendo vya kiume, huyu naye pia ana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipowataja wawili hawa, mwanamke mwenye vitendo vya kiume na mwanamume mwenye vitendo vya kike, alisema akhrijuhum min buyutikum, watu hawa watoweni ndani ya majumba yenu. Yani ikiwa wewe ndani ya nyumba yako kuna mmoja Yuko na tabia hizi, ni mwanamke lakini vitendo vyake vya kiume, ama ni mwanamume lakini vitendo vyake vya kike. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha umtoe ndani ya nyumba, usikae naye, kwa sababu hii laana ikishuka na wewe uko ndani, basi na wewe utapata laana kama hiyo. Kwa hivyo kama ndani ya nyumba kuna mmoja mwenye tabia kama hii, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha umfukuze na umtoe katika nyumba. Mwingine ambaye vile vile anapata laana, hadithi ambayo ameipokea Imamu Abu Daud, hadithi aliyosimulia Abu Sa'id al-Khudri, asema Abu Sa'id, laana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an-naihata wal mustami'a. Mtume sallallahu alayhi wa sallam amemlaani an-naiha. An-naiha ni mwanamke mwenye kuomboleza, lakini kuomboleza huku ambako kumemfanya mpaka akapata laana ya Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi kuomboleza huku huwa kuko kwa wanawake, kwa wanaume sana. Ndio maana hadithi ikaja kwa siamu hiyo ya wanawake. Analia kilio cha kumsifu yule maiti, anamsifu kwa matendo yake mema. Mfano pengine ndiye aliyemsimamia mahitaji fulani pale nyumbani, ya chakula, ya masomo, ya mambo mengine. Sasa kilio chake analia kama kumkosoa Mwenyezi Mungu, kumuondolea yule mtu ambaye anamsaidia, mtu anayemsimamia, mtu anayemhitajia. Na ikiwa mfano kuna mtu pale kwenye familia ana damu ya kunguni, basi huenda pia akatajwa yeye. Afadhali ungemuondoa fulani kuliko kumuondoa huyu, na atatajwa live na jina lake. Afadhali ungemuondoa Saidi ama Ali kuliko kumuondoa huyu. Kwa sababu gani? Ali hamwangalii, Saidi hamshughulikii, lakini huyu ndiye anayemwangalia mahitaji yake. Amenifanyia hivi, yeye ndiye ananiangalia. Analia, huyu ndiye ananifanyia hivi, huyu ndiye ananifanyia hivi. Leo umemuondoa, nani atakayeniangalia? Nani atakayenisaidia? Nani atakayenifanyia hii? Afadhali ungemuondoa fulani. Sasa kilio cha aina hii ni kilio cha kuomboleza ambacho kinaitwa anaiha, na kilio hiki ni kilio cha haramu, kilio ambacho ni makosa, hafai mtu kulia kwa namna hii. Kisha walmustamia, na mwenye kusikiliza haya yanayoombolezwa. Sasa huyu mwenye kusikiliza na makosa gani? Atakuwa na makosa ikiwa yale yanayoombolezwa na yeye anayounga mkono. Kila analosema yule, anasema kweli, kila analosema kweli, kila analosema kweli. Basi kwa sababu ya kuunga mkono maombolezo yale, na yeye pia ana laana ya Mwenyezi Mungu. Lakini kama atajitenga, ikiwezekana pia aende mbali naye, asisikie kile anachosema, basi hapo itakuwa ni bora zaidi na ataepuka hii laana ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hivyo yeyote mwenye kulia kwa kuomboleza kwa namna hii, akimsifu mayit matendo mema aliyoyafanya, basi huko itakuwa ni kuomboleza, ni itakuwa ni makosa, ni haramu, anapata laana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulia huko, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofiliwa na kijana chake Ibrahim alilia, lakini hakuomboleza. Alilia kwa sababu ameondokewa na mtu anayempenda ambaye ni mtoto wake, akatokwa na machozi. Na masahaba kumuuliza, ulitukataza kulia, mbona unalia? Akamwambia, al-ain tadma wal qalbu yahzan, macho yanatoa machozi na moyo unahuzunika kwa kuondokewa na nani? Na mtoto wangu. Lakini hakuomboleza, hakuna maneno ambayo alitamka. Sasa ikiwa mtu atalia kwa sababu ya kuondokewa tu na mtu wake, hilo liko linakubalika, halina makosa na haliwezi kumpatia laana. Lakini kulia tofauti na hii na huko, basi kutampatia laana. Kitendo chengine ama mtu mwingine ambaye atapata laana ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, hadithi ambayo amepokea Imamu Muslim, hadithi aliyosimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Abu Huraira, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rajula yalbasu libsata al-mar'a wal mar'ata talbasu libsata ar-rajuli. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlani mwanamume mwenye kuvaa vazi La kike, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlani mwanamke mwenye kuvaa vazi la kiume. Yanajulikana mavazi ya kike na yanajulikana vile vile mavazi ya kiume. Kwa hivyo wewe kama mwanamke ukivaa vazi ambalo ni la kike, ni la kiume, basi fahamu vazi hilo livae kwa sababu umependa, lakini ujue kwamba una laana ya Mwenyezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka pale utakapolivua. Na wewe mwanamume unajua wazi mavazi ya kike, lakini ukachukua vazi la kike ukalivaa, basi fahamu kwamba wakati ule umelivaa unabakia na laana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka pale utakapolivua. Kwa hivyo hili liko wazi, linafahamika vazi la kike na vazi la kiume. Ukiliweka ndani ya nyumba ili kwa ajili ya kuvaa, vaa, lakini ukifahamu kwamba una laana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya mwisho ambayo tutafungia maudhui yetu ni hadithi ambayo ameipokea Imam Shawkani, hadithi aliyoielezea Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Asema Abu Musa al-Ash'ari, laana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam man farraqa baina al-walidi wa waladihi wa baina al-akhi wa akhihi. Asema Abu Musa, Mtume sallallahu alayhi wa sallam amemlaani mtu mwenye kutenganisha baina ya baba na mtoto wake, wakatengana, wakagombana, wakawa hawaelewani kwa sababu yako wewe. Ikiwa watatengana kwa sababu yako wewe, basi wewe uliosababisha unapata laana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ukatenganisha ndugu wawili wakawa hawaelewani kwa sababu yako, ukilifanya hilo ndugu wakatengana wakakosa kuelewana kwa sababu yako, pia fahamu unapata laana ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hizi laana tulizozieleza kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika, tusichukulie kwamba ni kitu kidogo, kwa sababu wengi tunayafanya haya matendo yanayotusababishia hivi kwa kuchukulia kwamba ni mambo madogo tu, lakini laana iwe ya Mtume, iwe ya malaika, iwe ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo zito sana. Wacha ya mwanadamu. Ndio Mtume akatukataza sisi kupeana laana, kumpa mtu laana, ukamlani mtu. Ukimwambia mtu wewe una laana, iwe ni kweli anayo laana, lakini kama hana hiyo laana, basi ujue laana itakurudia wewe. Mtume atuambia la tal'anu al-makhluqina fatarji'u lanata alaykum, msiwalani viumbe, huenda zile laana mnazowapatia zikawarudia wenyewe. Zitawarudia vipi? Kwa sababu wewe unapomwambia mtu ana laana, laana ile ikitoka inapaa inakwenda mbinguni, inakaa kwa muda itakayokaa, kisha ikishuka kuja ardhini itakwenda kwa yule ambaye ulimwambia wewe ana laana. Mfano wewe umeniambia mimi nina laana, ile laana itakwenda mbinguni kwa muda, kisha itarudi kutaka kuingia kwangu, kwa sababu mimi ndio nimepewa ile laana, itarudi kuingia kwangu. Sasa ikiwa mimi nina laana kweli, laana ile itaingia na yataishia hapo. Ikiwa nina laana kweli, ile laana itaniingia na yatakwisha hapo, laana itabakia kwangu. Lakini ikiwa sina laana, umenizulia, umenibandikizia, basi laana ile inakurudia wewe ambayo umenipatia mimi laana, na itaingia kwako. Kwako haiwezi kukosa kuingia, lazima kwako itaingia, kwa sababu wewe ndio umeitoa. Ndio Mtume akatukataza tusipeane laana kiholela holela. Mpe laana mtu awe ana laana kweli, lakini laana ya Mwenyezi Mungu na laana ya Mtume na ya malaika, hiyo ni ya ukweli, inastahiki. Malaika akikwambia wewe una laana, basi hiyo inastahiki wewe kuwa una laana na una laana kweli. Sasa tusifanye mzaha na vitendo kama hivi ambavyo vinasababisha sisi kupata laana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uzito huu wa laana anasema, ala la'natullahi ala dhalimin, jueni na kutanabahi kwamba laana ya Mwenyezi Mungu, laana ya malaika, laana ya mtume haimpati ila ni mtu ambaye ni dhalim, mtu ambaye ni muovu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akikwambia wewe una laana, jua ukweli na wewe ni muovu. Mtume akisema kwamba wewe una laana, basi ni ukweli na ni muovu.
Kama ni ya malaika hivyo hivyo, hiyo ni ya ukweli. Ukiambiwa na laana na Mwenyezi Mungu na malaika na mtume ni ukweli, wewe ni dhalim. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman yal'ani lahu falan tajida lahu nasira, yeyote mwenye kulaaniwa na Mwenyezi Mungu ama mwenye kulaaniwa na malaika ama mwenye kulaaniwa na mtume, basi huyo hawezi kupata nusra, hawezi kupata usaidizi wa aina yoyote isipokuwa pale atakapotubia kabla hajaondoka katika ulimwengu, akafahamu kwamba mimi nimefanya hili, nimefanya hili, haya yote niliyofanya yamenisababisha mimi kupata laana, wacha nirudi kwa Mwenyezi Mungu nitubie. Basi ikiwa atafanya hivyo kabla ya kuondoka katika ulimwengu, basi Mwenyezi Mungu atamkubalia na atamsamehe, atamuondolea laana kama hiyo. Lakini kama ataishi namna hiyo hiyo, sababu mwingine huona ni fahari mambo yale akiyafanya, akaonekana kwenye mtaa kwamba yeye ni mtu wa mbele, hayuko nyuma, na akaendelea na hayo mpaka akaondoka katika ulimwengu, afahamu kwamba ameondoka akiwa na laana ya Mwenyezi Mungu na kuipata nusra ya Mwenyezi Mungu hapo abadan hawezi tena kuipata kwa sababu ameondoka bila ya toba. Mungu Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tuyachunge mambo haya na tuweze kuyahifadhi na kujilinde. Na yule ambaye yuko nayo ana moja ama mawili, basi aweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutubia na kumuomba msamaha. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba, ataikubali toba yake na atamsamehe. Kwa haya machache, assalamu